Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati wetu kukutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapo kwa Mange Kimambi baada ya kuposti hilo bilinganya na kimaanisha kwamba ndo maumbile ya Diamond Platnumz, kwamba mwamba bana anayo ndefu kama sindano. Lakini pia watu wanaambia kwamba Mange Kimambi, wewe unayesema kwamba Hamisa ka move eti alikuwa anachoma sindano sina Diamond, wakati hadi alienda kwa mganga kwenda kuroga ili ampate Diamond na hiyo hiyo sindano, akaenda kuwanga akasema mara mimi anipende peke yangu. Na kama Hamisa angekuwa ampendi Diamond, haya yote asingekuwa anayafanya, asingekuwa anasumbuka kwenda hadi kwa waganga kutafuta dawa ili amloge Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana Hamisa mwenyewe anaelewa hiyo ndefu kama sindano. Lakini sio hivyo tu, wanamwambia kwamba Mange Kimambi, wewe una uhakika gani kama Hamisa leo hii akipigiwa simu na Diamond hawezi kwenda, hata kama yupo na Kevin muda huu? Diamond akimhitaji Hamisa, akimwambia kwamba nakuhitaji hotelini, basi Hamisa lazima afunge safari kwenda, kwa sababu bado anampenda. Hizo ni mitazamo za watu, kwa sababu huwezi jua Hamisa kafikia level gani ya kumpenda yule mwanaume ambaye ni Kevin, kwa sababu wanasema kwamba ndo mwanaume wa kwanza wa Hamisa Mobetto kumweka public Hamisa. Wale wengi wote tunasikia mara kwa date na kina Vunja Bei, lakini hatujai kumuona hata siku moja Vunja Bei akimpost Hamisa au akionekana naye sehemu yoyote kwamba huyu ni mwanamke wangu. Lakini pia kina Majizo vile vile Diamond mwenyewe na wanaume wengine wote ambao Hamisa alikuwa na date nao, hakuna mwanamume ambaye alikuwa anajivunia na kutoka naye Hamisa Mobetto kama ambavyo anafanya Kevin. Kwa hiyo mnaposema kwamba eti Diamond anaweza kumpigia simu moja tu Hamisa kaondoka, basi hizo ni fikra zenu, lakini naambia huenda dada kapenda na kafika mwisho, hataki maelezo mengine. Wasa kwamba Mange Kimambi akasema kwamba huyu akasema kwamba mkomeshe mbwa yule, hapendi kuona mwenzie kafurahi, kasahau kuwa muda ndio hutoa majibu sahihi, akwende kule kashachunda, apambane na huyo Zuchu wake. Nyie inachoma hiyo jamani, ni hatari kweli kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa na mwanaume, nilikuwa na date naye, alikuwa na maumbile ya hivyo, nilikuwa nakeleka kweli kweli, yani sipati raha ya mapenzi. Nimecheka jamani, niko night shift, nisijefutwa kazi juu ya umbea. Wasema jamani, Mange wewe huna hata kidogo, itakuwa shida ni huo uembamba. Wasema mwanaume na washauri, ukijua una kidude kidogo acha kutembea na mademu wengi, maana wanawake wa siku hizi tunasimuliana ise. Wasi kwamba utavunja mbavu kisa tu jamani, haya mambo kwa kweli mimi nacheka mwenyewe. Wasi kwamba mzigo wa bibi wako ndo huwa uko hivi. Wangu mtoto jamani, wasema jamani, mimi nimecheka mno. Hivi Mange hajui saizi ya nani? Wasi kwamba jamani, wanawake wembamba mna matatizo kweli kweli, sijawahi kuona. Wasi kwamba du aise, hii ni hatari. Wasi kwamba yani Mange ni chizi ujue, nimecheka baraa. Hii ni kiboko kweli kweli. Bilinganya ya Mange hii ina hadi kisigio. Jamani, mbona ndefu sana hivyo jamani? Kwa Diamond yuko hivyo. Nasema tunaochoma kizazi tujuane tafadhali jamani. Wale tunaosoma comments na kucheka tujuane hapa. Nasema asante Mungu kwa kunijalia hili mashine langu la kazi, ili mwanamke tukiachana heli akanitangaze ninayo kubwa, nyie wanawake hawafai. Kwa hiyo sasa hivi wanamtangaza Diamond kwamba yuko hivi. Inaonekana pia Mange Kimambi umeshatembea na Diamond, ila tu unaamua kuvunga kwamba eti wewe wadogo zako ndo walitembea naye Diamond, ila na wewe pia inaonekana kabisa dalili ya kwamba ushatembea na Diamond Platnumz. Mkuki wa taifa, hivi una kazi ya kufanya? Hauna kazi ya kufanya kwa USA? Maana hiyo mada inaonyesha imekuingia kweli kweli. Wiki nzima sasa una mada mpya, hauna mada mpya, hauna kazi ya kufanya. Mpumbavu wewe. Kila saa tu ni Diamond Platnumz, amekuzidi kila kitu, amekuzidi maendeleo, lakini bado unamwandama. Yaani kwa kweli nchi na watu ajabu. Zombi, hii inaitwa sindano la masindano Dangote. Wanasema kwamba Mange Kimambi atakukatia dhambi zangu uishi nazo, maana wewe umeshazoea mazambi zambi. Huyo Hamisa akiitwa sasa hivi aende kwa Diamond faster mno, anaenda ataacha na nguo yake ya ndani guest kabisa alolala la huyo mume wa mtu. Wasema jamani, ndio jione sasa kwamba hauna akili. Wewe unamzungumzia Diamond, mtu ambaye ana maisha yake vizuri.
Nasema jamani, Mange Kimambi msamee tu Diamond bure, maana anawakilisha bendera yetu ya taifa. Unapozidi kumwandama hivyo anajisikia vibaya kwa kweli. Ila Mange ongea yote, ila Diamond akimtaka Hamisa, hata sasa hivi Hamisa anaenda na huyo Kevin ataachwa hotelini. Ukweli usemwe tu, Hamisa kwa Diamond hapindui, ni basi tu akajiona aendelee tu na maisha yake, ila kumpenda Diamond anampenda mno, yani tena sana. Ndio maana Zuchu alisema kwamba wewe una uhakika gani kama maex zake Diamond hawamsumbui Diamond? Inaonekana kina Hamisa bado hawaja move na wanapambana kwelikweli kurudi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe punguza maneno sana kuwasema wanawake wa Diamond kwamba bado wanamtaka, eti wamesha move na hawamtaki Diamond. Jamani Mange utaniua wewe, dhambi hizi mimi sipendi kwanza, unanitia dhambi za bure tu. Wasa kama jamani dhambi umbwa wewe, sijui pepo gani utaenda wewe mwanamke. Wasa kwamba kibilinganya nyie, Mungu hawezi kukupa vyote. Wasa kwamba anaitwa Diamond masindano la masindano masindano la masindano Dangote. Kwa sababu Mange sio kila mara negative jamani. Sometimes sifieni basi hata vizuri ambavyo anavifanya Diamond. Sindano za kizazi kweli ndo maana akimchoma mtu mtoto, ila Mange inaonekana anamtaka Diamond, maana una wivu sana wewe mwanamke. Kila muda unamzungumzia tu Diamond Platnumz, inaonekana still nawe pia unamtaka. Wasikwamba Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa. Wasikwamba hizi ni dharau aisee, ndio maana mkiingiaga kwenye 18 tunafanyia mambo ya ajabu nyewe wanawake. Dada Mange Kimambi, mimi sio shabiki yako, ila hapa nimekunyoshea mikono. Wasikwamba Mange ndo kembamba hivyo jamani, yani mwanaume yuko hivyo. Hapana bana, unamsingizia msanii wetu namba 1 Diamond Platnumz. Kwa hiyo acha maneno maneno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu na sijui una maoni gani. Wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa info ambazo Mungu atatuletea daily. Ciao, endelea kuenjoy nasi.